Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces.
Una uhakika alikuwa ameamka?
Nimemwona kwa macho yangu mimi mwenyewe, my own two eyes. Sikuwa na sababu ya kuja kuita kama alikuwa bado hajaamka.
Sipendi tabia yenu ya umbea umbea wewe na Dr. Ken. Acheni umbea nyinyi watoto wa kiume mtaolewa.
Toka asubuhi namtafuta Godfrey, hapatikani kwenye simu yake. Huwezi kumtafuta ujue alipo, maana sio kawaida yake.
Jason, this is as far as you go. Hivi unajua katika wanaume ambao hawajielewi na ubongo wao upo kushoto, mmoja wapo ni wewe.
Unaonekana wewe jeuri sana.
Wewe dada usinitibue.
Basi aishi.
Unajua, mwanzo nilikuwa na pressure sana kwa sababu nilikuwa sijakubaliana na hii hali.
Yaani usije ukanilaumu Stan nitakapojua kwamba hauna dhamira nzuri na Jennifer.
Mimi napambania furaha yangu na wewe fanya upambanie furaha yako. Masuala ya kuja hapa tunatishana, hayo mambo ni ya kishamba na ni mambo ya zamani.
Habari yako Godfrey? Vipi, umekunywa zile dawa nilizokuandikia?
Ndio nimekunywa, lakini bado napata maumivu makali sana.
Pole sana. Kwa dawa ambazo nimekupatia, muda huu maumivu yanatakiwa yamekata kabisa.
Yaani ndio kwanza naumwa balaa.
Samahani lakini Godfrey, unatumia pombe kali?
Hata kama nakunywa. Sasa hizi ni muda wa kuulizana maswali hayo kweli?
Majibu yako ndio yanaweza kufanya mimi nijue dawa gani nikupe na dawa gani niache.
Ndio nakunywa. Tena nakunywa pombe kali.
Unaonekana wewe jeuri sana.
Wewe dada usinitibue.
Basi aishi. Aishi.
Nimeshakujibu nakunywa pombe kali.
Oh, ndio maana basi maumivu bado yanaendelea. Inabidi tukubadilishie dawa ili uweze kuwa sawa.
Dr. Ken, vipi umejaribu kuona hizo email?
Email gani?
Si kuhusiana na Dr. Susan?
Yaani watu wanapewa madaraka kwa kuuza miili yao. Ipo siku tutakuja kuuzwa na sisi hapa.
Hata kama mimi naona kama hajafanya kitu chochote kile kibaya katika kipindi hiki chote.
Shida dokta, wewe unaweza kumsifia mtu mwanzo wa mbio. Msifie mtu mwisho wa mbio ndio utaona magumu yake.
Sasa unafikiri nani alikuwa anafaa kupata hii nafasi?
Dokta, acha kuuliza maswali ya kijinga. Wewe unafikiri nani anayefaa kupewa uongozi zaidi yangu mimi? Ni mimi.
Ken, wewe uongozi ushakushinda muda mrefu tu.
Kivipi?
Wewe ukipewa uongozi utajipendelea wewe mwenyewe. Yaani wewe ni mbinafsi, dokta.
Dokta, wewe hujui. Unajua wanawake wengi hawapewi mamlaka mpaka wauze miili yao.
Anyway, mimi nafikiri kila mmoja anafaa kuwa kiongozi. Ila unapaswa kutambua jambo moja kwamba uongozi unatoka kwa Mungu.
Dokta, elimu yako haikusaidii kitu kabisa. Yaani kila kitu mnamsingizia Mungu.
Hata hili swala la kuuza miili yao watu unamsingizia Mungu ndio apewe uongozi. Vipi bwana? Unajua wakati mwingine Mungu anasingiziwa bila makosa yoyote unajua. Oh, okay.
Mungu anasingiziwa.
Jason, kuna nini kinaendelea kati yako na Jennifer?
Dr. Susan, I wish ungemuita mwenyewe kumuuliza hayo maswali.
Nishaongea naye nyumbani.
Mimi unajua usipendi sana kumzungumzia mtu ambaye hayupo. Maanake naweza kuzungumza mazungumzo ambayo yategemea upande wangu.
Sasa kwa nini udanganye?
Kwani hujawahi kudanganya?
Zamani sana.
Kwa hiyo unakiri kama ushawahi kudanganya, sio?
Yes.
Wakati mwingine tunadanganya ili kuulinda ukweli. Maanake ingeweza kutokea madhara makubwa sana kama tusingeweza kuulinda huo ukweli.
Kwa maana wewe ndio uliyemrekodi Jennifer, sio?
Hata yeye Jennifer anajua kama sio mimi. Na sijui kwa nini kakwambia hivyo.
Hajaniambia hivyo. Najua kuwa ni Ken.
Oh, unajua kama ni Ken? Sasa kwa nini usimuite Ken kumuuliza hayo maswali au unamuogopa?
Siwezi kumwogopa Ken. Abadan. Nimemuita, anakuja. Ila nimetaka kusikiliza your own side of a story. Ndio maana nimetaka kuongea na wewe first. Kwa nini usimwache na maisha yake? Kwa nini unamdisturb? Nimesikia umemgombanisha na mwanaume wake.
Oh, Stani.
Yes, Stan.
Ni kweli. Mimi nakuomba kitu kimoja tu. Usisahau kumwambia Jennifer. Asisahau nilichomwambia kuhusu Stani.
Najua tumechozia kuhusu video.
Wakati mwingine.
Dr. Ken, inaonekana unayajua mengi, eh?
Unajua Dr. Susan, toka umepewa madaraka unanifanya mimi kama mtoto. Ila wewe tambua ni kama binti yangu naweza kukuzaa. Nyinyi miongoni mwenu wote mnaweza kuwa watoto wangu.
Kaa basi.
Siwezi kukaa na sitaki.
Kwa nini mmemrekodi Jennifer?
Wewe hizi habari umepata wapi? Umekuwa mfalme njozi? Una ushahidi gani kama nimemrekodi?
Ushahidi ninao.
Mimi ni Dr. Ken. Kama ushahidi unao, ni njia nyepesi tu. Chukua dokumenti zako zote, peleka kesi mahakamani. Usiwakili wa kujitegemea. Alafu wewe nakuonya wewe binti, ukome na usirudie tena kuniita kwenye vikao vyenu vya ujinga ujinga na upumbavu pumbavu. Hiki kichwa kiki.
Kwa nini unanichukia?
Ningekuwa nakuchukia, ningekuwa na wewe hapa.
Jana nilikusikia ukimwambia Jeni ya kuwa mimi nilikupendea uzuri wako na wewe ulinipendea pochi. Helen, mimi nilikupenda ili tuishi, tustiriane. Sasa kwa unachokisema unakosea.
Mimi sijasema chochote kile.
Unaweza kukataa, ila mimi siwezi kukuchukia. Na kama unachosubiri ni kifo changu, basi ni sawa tu.
Mr. Mkamba, mbona kama una panic vile? Eh? Kwani kuna mtu labda ataishi milele kwenye hii dunia?
Wala sijapaniki.
Sasa kama ningetaka kukuua, si ningekuwekea labda sumu kwenye chakula?
Hilo huwezi, kwa sababu Unaogopa kusumbuana na askari, mahakama na hatimaye magereza.
Okay, sawa. Basi ukae kitako upate chai yako.
Isikutie kiburi hii mali. Ipo siku nitakueleza kitu kuihusu.
Oh, Dr. Susan.
Yes, doctor.
How are you?
I'm good. How are you? What is it? Okay.
Yeah. Unaweza ukazipitia tu kwa utulivu.
So,
Yeah.
shukran. Doctor,
Yes.
tunaweza tukateta jambo?
Sawa, haina shaka.
Ni kuhusu Jennifer.
Oh, Jennifer. Ondoa shaka dokta. Tutete tu wala hakuna shida yoyote.
Nimesikia kuna video.
Yes. Hiyo video kweli ipo. Ni jambo ambalo kiukweli haijanipendeza hata mimi pia. Ni kitu ambacho kinaumiza sana, lakini kikubwa tu wewe kama kiongozi wetu hapa kazini, kama msimamizi wetu, naomba nikuahidi kwamba haitajirudia hilo kosa. Yes, doctor. Na utusamehe sana.
Licha ya kosa kujirudia, Jennifer ana stress sana. Na probably ni hiyo video ndio inasababisha. Kwa hiyo anahitaji ulinzi, anahitaji uwepo wetu.
Mimi dokta, kama nitahitajika basi nitamsaidia, lakini kama haitakuwa hivyo nitaendelea tu na mambo yangu.
Sio mpaka uhitajike. Yaani hapa sasa hivi ndo ninakueleza.
Sawa, all out. Nitamsaidia.
Now tell me, tunamsaidiaje? Tunafanya fanya vipi ili kuweza kumsaidia?
Mimi ushauri wangu hapa dokta, ambao leo naona inaweza kumsaidia ni wewe kumwambia tu kwanza atulie, atulize akili yake, awe mtulivu, akae ajitafakari kwa kina, na anatakiwa ajue kwamba hiki ambacho kimetokea tayari kimeshatokea tayari. Watu watakizungumza, watakiongelea wanavyoweza, mwisho wa siku kitapita na maisha mengine yataendelea. Lakini kama atalichukulia katika uzito ambavyo ili jambo limebebwa, hii itamsumbua sana. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu ambao unaweza kuanza kumsaidia kwa sasa dokta.
Asante sana. Nashukuru kwa ushauri wako.
Basi sawa, kikubwa ni kuacha endelee na kazi na mimi nikiendelea na majukumu mengine. Kazi njema Dr. Susan.
Shukrani.
Lakini si nimetoka huko huko ndani mke wangu, si ungeniambia? Aha.
Mume wangu, kuna kitu nataka nikuambie muda mrefu sana, lakini anyway, nitakwambia jioni ukirudi.
Tayari umeshaniambia unataka kuniambia, alafu unasema tena jioni. Hebu niambie unataka kuniambia nini? Acha kuniweka na wasiwasi mke wangu. Ah?
Hakuna shida mume wangu. Jioni ukirudi tutaongea.
Mimi sasa sitaki jioni, nataka uniambie sasa hivi. Haya sema. Ulikuwa unataka kuniambia nini?
Mume wangu bwana, nilitaka kuongea nawe kuhusu mtoto wako Natalia, ila naomba ulifuatilie kwanza ili ulipatie uhakika. Mimi ninamuhisi ni
Unahisi nini? Unahisi labda ukiniambia mimi naweza kukasirika? Hakuna kitu kama hicho.
Ndiyo, nahisi utakasirika.
Sema.
Nahisi Natalia ni mjamzito.
Ha?
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Jana umeniacha na mesi mjeuri sana.
Amekufanya nini?
Nimeumwa sana usiku. Nimeteseka sana.
Itakuwa ni maumivu ya kidonda, lakini alipaswa kupatia painkiller.
Kuna dawa amenipa. Anasema ni painkiller, Lakini hazifanyi kazi. Sijui zime expire.
Oh. Pole basi, lakini waendeleaje sasa?
Dokta, unafanya kama vile unioni. Ninaumwa sana. Hapa nikipagusa kama kuna kitu kinachoma. Naumia sana.
Okay. Leo tutakuangalia tujue shida iko wapi.
Sio leo dokta. Sasa hivi nimeteseka vya kutosha usiku. Ninaumia.
Okay, sawa. Nalishughulikia.
Kama mna mpango wa kuniua, sio mimi. Sio mimi.
Dr. Joseph, sikutegemea kama utapeleka maneno ya kimbea kwa walio madokta wanawake.
Dr. Kenny, wewe ni mtoto wa kiume. Yaani kwa nini unashindwa kudili na mambo yako mpaka kushirikisha watu wengine?
Ah, kwa hiyo unanitusi sio?
Siku tu sio ni tafsiri yako. Mimi kwangu ilikuwa nachukulia kama ni onyo tu la kila mtu ashike njia yake, sio kila jambo kumshirikisha mtu.
Nyie vijana, naona mtaka kuniharibia siku yangu. Tafadhali.
Dr. Kenny, unajua kabisa kwamba ni mtu mzima, hata mimi nakuheshimu sana. Wewe ni mtu mzima, nakuheshimu. Eh? Labda kama nilikosea kumuonyesha ile video Jennifer, japokuwa simwambia kama nimepata kutoka kwako.
Eti?
Ndio maana yake.
Oh, samahani.
Acha kukurupuka.
Basi naomba tusameane.
Dr. Ken, nilikuwa nakutafuta kila mahali.
Ah, utakunipa pesa yangu sio?
Sio masuala ya pesa. Kuna taarifa ambayo sio njema kabisa upande wetu juu ya mgonjwa wetu.
Ah, amefariki au?
Hajafariki, lakini kuna hali ambayo imetokea sio ya kawaida. Anapata maumivu tumboni badala ya sehemu ya kidonda.
Au kuna sehemu umekata wewe?
No, lakini inaonyesha kama kuna kitu tulikiacha ndani.
Huo msala sasa. Na msala utakuwa kwangu mimi tu.
Dokta, kwa wakati huu mimi sidhani kama kuna haja ya kulaumiana au kuangalia nani amekosea. Tuangalie tunafanya vipi kulikabili hili, maana limeshatukumba sisi sote.
Ah, Dr. Sonia, sasa nahitaji msaada kutoka kwako. Unajua Dr. Jason yeye ndio mtaalamu wa kusoma picha. Na mimi kidogo leo tumetofautiana. Sasa nenda ukamwambie mapema alizime ili jambo kama lijafika kwa wale madokta wenzio. Fanya hivyo. Sawa.
Ah, Jeni. Mambo?
Poa, vipi?
Poa. Umepajuaje hapa?
Kuna siku nilikuja na bro, ila aliniacha kule nikamwona naingia hapa.
Unajua huku sio sehemu nzuri unajua.
Kuna nini kwani?
Sawa, hebu tuachane na hili. Hebu niambie nikusaidie nini?
Nimekuja kumuulizia Godfrey.
Godfrey? Godfrey hapa hayupo, afa hajaja muda mrefu sana.
Kweli?
Kweli niko serious ninachokuambia.
Karibu dokta.
Asante Margaret. I hope sija interrupt anything.
No. Niko sawa.
You're not busy, yeah?
Yeah.
Okay, sijui hata nianzie wapi. Ila unakumbuka nilikwambia kwamba nitafuatilia hii the whole process ya mume wako?
Yeah.
Unakumbuka, yes?
Yeah, uliniambia.
Well, niseme naweza nikasema kwamba namshukuru Mungu nimeweza kufuatilia na nime find out. Naweza nikasema kwa 70% ama 80%.
Okay.
Yes. Na nimegundua ni nini kilichokuwa kinamtokea mume wako.
Okay.
Kuna mchezo ulikuwa unaendelea. Though hii asilimia iliyobaki sijajua ni nani exactly na ni kwa nini alikuwa anamchoma hizo sindano.
Waliokuwa, sio aliyekuwa.
Unamaanisha nini?
Waliokuwa wanamchoma sindano, sio aliyekuwa anamchoma sindano.
Margaret?
Nafikiri unakumbuka kuna kipindi uliwahi kuniuliza kwa nini na furaha na nikakueleza kwa nini. Nilikuwa najitahidi sana nisifanye hayo niliyoyafanya, lakini sikuwa na namna, Dr. Susan, kwa sababu nilikuwa natamani mume wangu aendelee kulala, maana alishaniambia akiamka anataka niwe na mimba.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani.